Kwani shangazi yule nani? Mbona mimi simjui?
Ngoja kwanza. Latifa! Latifa! Emjo.
Mbona mnanichanganya mimi siwaelewi?
Huyu anamchumbiaga mdogo wako, lakini anakataa. Mimi nashindwa hata kuwaelewa nyinyi watoto.
Shangazi si anaonekana ana hela yule.
Sio hela tu, ana hela, ana majumba, ana magari, kiufupi ni tajiri. Lakini mdogo wako asikii, ni kiburi kama nini. Mtakuja kuniua na pressure. Kaa pale.
Upo na akili kweli wewe? Si bahati hiyo wewe unaichezea.
Wewe dada hujui tu. Mimi nimeshawaambieni kwamba nina mtu wangu. Kwani ambacho mkielewi kitu gani hapa?
Huyo fundi makorokoro anayemzungumzia ameshampa nini? Alishai kuleta pata kipande cha sabuni. Yaani mwanaume mwenyewe anayemzungumzia haeleweki. Akija hapa amejifungilia mkanda kama mzigo wa kuni yule mwanaume.
We Latifa wewe. Usinapishana na gari la mshahara kabisa. Mwanaume ana hela hivyo. Hizi bahati saa hizi ndio unatakiwa uzichangamkie. Wewe unafikiri ukishazeeka nani atakutaka wewe? Aya, huyo fundi wako atakuoa, ana hela. Atakutimizia unachokitaka. Yaani jamani, mimi hizi bahati sijui kwa nini niliwahi kuolewa shangazi. Mimi mpaka naolewa na mwendesha bajaji kweli? Bahati kama hizi kwa walikuwa wapi mimi kuja kunioa toka mwanzo watu kama hao wenye hela zao?
Hiyo ni kufuru mwanangu. Hiyo ni kufuru kabisa, sijapenda. Mshukuru Mungu hata kwa hicho kidogo alichokupa.
Shangazi, kwani uongo sana ila gani wewe?
Mimi sijapenda mwanangu. Mungu amekupa wangapi ambao amewanyima, amekupa wewe. Leo unaweza ukakufuru Mungu. Mwanangu nakuomba yani hilo neno usije ukalirudia tena. Sijapenda mwanangu. Ila huyu mdogo wako ongea naye. Ongea naye kabisa mdogo wako. Ananiumiza kichwa, ananivuruga. Jamani, mkataa pema pabaya panamwita. Mimi nimeshaongea sana. Nimechoka kuongea naye. Unanisikia wewe? Mpaka niwalani nyinyi watoto, eh? Mpaka niwalani, nitakupa laana we mtoto. Maana hanielewi.
Bahati wewe mdogo wangu wewe. Bahati Wewe Latifa.
mnanichosha bana. Umeona jinsi alivyo? Umeona jinsi alivyo? Ndio yupo hivyo hivyo huyu mtoto. Umeona dharau zake? Kila siku aga anasema leo upo unathibitisha kaondoka huyo. Umemwona eh? Kaondoka. Ndivyo alivyo hivyo hivyo kila siku. Mtoto huyu niongeeje mnyie? Mimi nawapenda wanangu, hamnisikii. Ipo siku takuja ni walaani, maana naongea mpaka nachanganyikiwa. Yaani sipendi. Nifanyeje mimi? Haya baba watu kaniletea zawadi. Eh? Ameshindwa kupeleka kule kaniletea mimi. Kaniletea hela. Hebu acha na wewe. Acha. Na hela hizi hapa kaniletea. Eh? Mahela yote 30,000 kashindwa kupeleka kule kaniletea mimi. Jamani watoto nyi mpendwaje? Mna bahati mno wanangu, lakini hamtaki kuvitumia. Eh? Siongei tena, hebu hizi zawadi nikaweke ndani. Naona umetolea kweli macho.
Eh. Mimi hata sina shida na hizo zawadi.
Kwa nini umeziangalia? Kwa nini? Na wewe kwa mume wako urudi. Urudi kabisa.
Hii mvua tu, roho zimejaa chuki, niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama analia, baba ameachwa na maneno, moto anateseka, anajua.
So hiyo.
Sabuni gani chef?
Nipe ile 29.
Ah. Sawa.
Hiyo hiyo. Alafu nipe na mkate. Uwe 1500.
Au hapa?
Mm.
Hapo mbele yao kabisa chef.
Eh. Kwa hiyo unipe mfuko?
Swali shem. Shem kama shem tena achaje kukujali.
Sasa. Siku hizi mimi na mfuko sio kila mtu ajue nimebeba nini.
Haya.
Haya bana, kwa heri.
Bwana na mashem.
Hapo.
Bye.
DHORUBA, DHORUBA.
Tifa. Tifa.
Hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma.
Unataka nikusikize kitu gani?
Nisikize kwanza tuongee.
Tuongee kitu gani? Nimeshakwambia sikuhitaji, sikutaki, sikupendi. Nina mpenzi wangu ananipenda, hawezi kunisaliti na mimi siwezi kumsaliti. Hivyo unahitaji kitu gani? Hivyo achana na mimi.
Tifa. Tifa.
DHORUBA. Hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. DHORUBA. Oh.
Kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha
Hebu bro.
Asante.
yanayovuma.
Karibu sana brother.
Asante. Nimesikia anamwita Shemu, unafahamiana naye?
Ndio nafahamana naye.
Yaje?
Yule ni mpenzi wake Jay, rafiki yangu.
Je, yukoje?
Yupo ni rafiki yangu tu ambaye tunaishi naye tu hapo kazi.
Mara mimi kwa nataka mdada wa kazi.
Dada wa kazi.
Sio mbaya. Patie mawasiliano yako. Hapo tutaongea zaidi.
Kuna namba yangu tena?
Kuwa na amani. Ya heri tu mdogo wangu.
Hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma.
Basi sawa, haina
Dhoruba, oh, kila mmoja wetu
Hii hapa.
Ndio namba yako hii?
anajitafutia kilinda.
Sasa.
Karibu.
Poa, tutawasiliana.
Sawa.
Kazi njema.
Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu.
Nimekupigia simu mdogo wangu. Kuna jambo naomba unisaidie.
Mbona gani hilo kaka?
Nataka tutengeneze fumanizi.
Fumanizi?
Ndio.
Unamaanisha nini?
Taratibu utaelewa. Usema jina rafiki yako.
Ndio rafiki yangu.
Tifa ni shemeji yako.
Yes.
Sasa nilitaka umpigie simu Jay, umwambie akuazime geto.
Anazima geto?
Ndio.
Maanisha nini?
Kisha kuazima geto. Umeona dada?
Ndio namuona.
Nataka Jay kisha kuazima geto.
Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzi anajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki, niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama analia, baba ameachwa na maneno, moto anateseka, anajua tu lugha ya
Fundi vipi?
Ah, faza.
Eh, mambo vipi?
Salama, karibu.
Safi, kwema.
Wewe mashikamoo.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema baba.
Mambo mazuri.
Mchukue dada, uende naye moja kwa moja hadi geto kwa Jay. Kisha umpigie simu Tifa, umwambie kwamba nimemwona Jay anaingia mwanamke ndani. Njoo muone.
Hapana kaka. Kama lengo lilikuwa ni hilo kaka, mimi siwezi. Je, tumetoka naye mbali afu yeye shemeji yangu. Naanzaje kufanya kitu kama hicho?
Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzi anajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza.
Sasa mdogo wangu, pale dukani kwako unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Naitwa sijui 40,000. Inaweza 50,000.
Sasa mimi nitaka nikuajiri kwenye kampuni yangu.
Kwa kampuni yako?
Endapo kazi yangu ukifanya vizuri.
Kazi yangu imeisha.
Ah, kazi tayari.
Tayari.
Chukua spana kwa fundi. Kazi tayari.
Ndio. Nataka kuelekea shamba.
Hapo shamba shamba.
Eh, unajua sika hii.
Safi.
Eh.
Gari liko tayari, ngoja niangalie hapo ili ujihakikishie.
Ndio. Haya, angalia.
Sasa kwenye kampuni yako mwenyewe sijasoma.
Swala la kusoma achana nayo. Kwani wangapi wanajua kwenye kampuni hawajasoma? Kazi zipo nyingi kampuni. Unaweza kuwa dereva wangu tu. Sawa.
Hapana.
Pigie simu Jay. Sasa hivi.
Sawa.
Samahani. Oya, niambie ndugu yangu. Kama kaa. Niko job hapa.
Upo kazini kwako hapo? Sasa unasikia? Sasa hapo nilikuwa nataka uniazime funguo hapa. Nataka uniazime funguo hapo getoni kwako hapo.
Funguo ya geto?
Eh, nilikuwa nimepata demu hapa, nilikuwa nataka nimlete hapo getoni kwako hapo.
Basi poa, haina noma.
Ah, basi nakuja hapo chapo, yani kama dakika 0 hapo nikoshafika hapo. Naam. Ah, wewe usiwaze kaka. Basi hapo hamna shida kaka. Poa poa je.
Sasa faza,
Ndio.
mimi naona hapo nipe tu ya ufundi kwa sababu hakuna kifaa nilichoingiza.
Bei gani?
Hapo nikita 10,000.
Kijana wangu naye.
10,000 tu.
Hela unazipenda?
Hamna.
Lakini gari iko vizuri. So nifike huko tena nianze kuhangaika napiga simu mara oh si gari hivi.
Haiko sawa. Hamna, kwa sababu wewe mwenyewe sio mara ya kwanza.
Eh. Hii hali haiko vizuri tayari au bado?
Hii hali yenyewe si kama nilivyokuambia, hii hali inahitaji tuweke vifaa.
Ndio.
Kwa kama ulivyosema kwamba kuna nini?
Hela yake shida ilikuwa ni hela, lakini sasa tayari
Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba.
Kwanzia funguo.
Mbona nini mwanangu
Oh, unataka demu. Si nimeshakwambia kila kitu, hapa kunizingua tena. Mjeze funguo basi mama, napoteza time.
Ukimaliza mambo yako pale mlangoni kuna jiwe. Ukimaliza mambo yako, funguo weka chini ya jiwe pale.
Yaani usiwaze.
Hakikisha bi mkubwa asikuone.
Hawezi kuniona pale. Unajua mambo yetu.
Hapo fanya haraka, si unaona jioni.
Unaona no?
Fanya haraka, mimi nakuja muda sio. Safi.
Kijana wako amechukua funguo. Yaani
Sasa alikuwa ana shida na funguo sasa. Kule kwangu.
chumba chako.
Kule unajua vijana nini mageto.
Lakini anyway, naona tayari.
Tayari.
Dhoruba, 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 dhoruba.
Bosi hapa funguo shambani.
Big up sana mdogo wangu. Poa. Chukua sasa dada uende naye.
Sawa.
Dada, maelekezo yote nimekupa. Fanya kazi vizuri. Malipo yatakuwa vizuri.
Dhoruba,
Karibu.
dhoruba, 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 dhoruba,
Pita ukae. Hapa ndio magetoni kwa Jay.
dhoruba, dhoruba, dhoruba.
Dem mzuri hivi na mwachaje kwa mfano. Dem mzuri hivi na mwachaje kwa mfano. Sitaonekana vikao vya wanaume, sitaonekana vikao vya wanaume si uzuri kweli. Ah ah. Pote ya pote. Pote narudi. Mimi narudi ndani.
Wewe vipi? Wewe vipi? Kazi yako si tayari vipi? Kilichokurudisha nini?
Hem, sikia. Mtoto mzuri kama anakuachaje kwa mfano. Hem, cheki hivi vizuri. Hata kwa mwanaume ambaye
Kwani kazi yako si tayari vipi? Mpigie wewe demu aje sijui nani. Hebu mpigie wewe demu aje.
kwanza wewe hata unyonge. Kaa peke yako ndani huko.
Kwani shida ni kazi yako si tayari?
Mwacha basi hizo na wewe.
Kazi yako si tayari wewe vipi bwana? Nakupiga mpunga.
Mwacha.
Kazi yako si tayari, hebu niache. Hebu niache wewe vipi? Hebu niache. Hebu niache. Niache. Niache wewe vipi? Hebu niache. Wewe. Hebu niache wewe vipi? Hebu niache. Hebu niache. Niache. Niache wewe vipi?
Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko, unakuta mwenzio anajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki, niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama analia, baba ameachwa na maneno, moto anateseka, anajua tu lugha ya mkazo. Ni dhoruba,